Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kabisa, karibu.
Asante sana.
Gospel Zone inafurahi kuwepo na wewe siku ya leo hapa.
Asante sana.
Na leo tunazungumzia, unadhani ni kwa nini maneno ya Mungu yanafundishwa, maombezi yanafanyika kwenye nyumba za ibada, lakini bado uovu hasa kwenye ulimwengu wa giza unakuwa ndio umeshamiri sana. Yani wachawi wanakuwepo humo, na tunaamini kwamba ukiwa unasali unaomba sana, moto unatawala wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanawezaje kupata nguvu ya kuingia humo? Ni nini kimepelea ama nini kimepoa kwa hali ya sasa hivi kwa maoni yako?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi labda kwa kujibu moja kwa moja nirudi kidogo tu kwenye mambo ambayo tumejifunza kwenye wiki iliyopita, kwa sababu naona ndio majibu ambayo yanaenda moja kwa moja.
Ndio.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza ambacho nataka tukitambue ni kwamba kila mwanadamu au kila mtu ana dhamiri, au tuseme labda tutumie neno moyo. Kila mtu ana moyo.
Ndio.
Huu moyo au hii dhamiri ina ufanano na Mungu. Yaani Mungu alituumba akatuwekea hicho kitu. Automatic mtu akizaliwa anakuwa na dhamiri.
Ndio.
Sasa hii dhamiri ndio inamuongoza mtu katika kufanya mema au mabaya. Lakini katika hali hiyo hakuna utashi wa nje. Yaani hakuna mtu anaweza kaja akakushika. Yaani wakati kwamba unaongozwa na dhamiri yako, hakiwezi kutokea kitu cha kuja kukushika kukuondoa kwenye hilo eneo.
Ndio.
Maana yake dhamiri yako inakuwa na mamlaka kamili. Ndio maana tukasema hivi, wakati Eva anadanganywa na nyoka, hakukuwepo kitu chochote cha kuja kumuondoa. Ni yeye mwenyewe aliachwa na dhamiri yake aweze kufanya maamuzi kulingana na dhamiri inavyomuongoza.
Ndio.
Sasa kipengele hiki cha kwanza kinatuambia kwamba kila binadamu ana nguvu ya Mungu automatic ndani, hata kama hajaokoka.
Okay.
Ana nguvu ya Mungu ambayo ni fanano wa dhamiri ya uumbwaji ya moja kwa moja. Sasa hii ndo wage namwambia mambo unayofanya haya ni mabaya, mambo hayo unayofanya ni mabaya. Unaona? Hebu tuangalie Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Amina.
Umeona? Hapa inaonyesha ndani yetu sisi tulifanyiwa urithi. Huo urithi ni nini? Urithi ni ile nguvu ya dhamiri ambayo tuliumbwa nayo mwanzoni.
Ndio.
Sasa ukishalijua hivi hili sasa, njoo kwenye majibu sasa. Tuseme mfano mtu kuendelea kuwa mchawi wakati yuko ndani ya kanisa, sababu ya kwanza kabisa ni yeye mwenyewe kutokuelewa nguvu ya Mungu iliyomo ndani yake. Hii niliyoizungumza.
Ndio.
Yaani ni anaenda kanisani lakini haelewi kwamba vile tu alivyo yeye mwenyewe ana nguvu ya Mungu tayari ambayo ni dhamiri. Sawa. Tuangalie wa Filipi sura ya pili. Wa Filipi sura ya pili na mstari wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake.
Okay.
Tafasiri nyepesi kabisa ni kwamba katika kila unachotaka wewe na kutenda, ni Mungu anayetenda ndani yako, kutoka kwenye hiyo dhamiri ambao ni ufanano wa Mungu halisi wakati wa uumbaji.
Ndio. Ndio.
Mungu aliposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, hakumaanisha vile tulivyo na sura yetu na miguu yetu na nini. Alimaanisha hiki kwamba wewe una kitu cha kuumbwa na Mungu moja kwa moja ambacho kinakuongoza. Kwa hiyo chochote unachokifanya au unachokifikiria kinatoka katika nguvu ya asili ya Mungu. Sawa.
Amen.
Sasa ukishajua hili jambo la kwanza kwamba mimi tu nilivyo hivi na nguvu ya Mungu, unaheshimu ile misingi ya dhamiri iliyo safi.
Ndio.
Kwamba kama dhamiri inakwambia usiibe, maana yake unajua unaambiwa usiibe. Kitendo cha kutokuiba kinakupeleka kwenye mapenzi ya Mungu kwamba Mungu hapendi wewe uibe. Au dhamiri inakwambia usiwe mchawi. Kitendo cha kutokuwa mchawi kinaendana kwenye mwongozo ambao Mungu anataka ufanyike. Kipengele kingine cha pili ni kutokuelewa Msaada wa Mungu aliyotupatia ambao ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwamba pamoja na nguvu tulionayo ya ufanano wa uumbaji, Mungu alijua kwamba wewe hapo ulipo au mimi hapa nilipo, shetani atakuja, atajaribu kukudanganya. Unaamini kwani sio tatizo swala la uchawi? Kwa Mungu akaona atupatie nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Kwanza tusome kwanza huu mstari wa Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 18. Nitasoma tu hata wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Hiki ni kitu kingine. Mtu anayeenda mchawi kanisani, kwa kifupi ni kwamba hamjui Roho Mtakatifu ni nani, kwa sababu tulipewa msaidizi.
Ndio.
Pamoja na uwezo ambao umeumbwa nao, umeongezewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu na anakaa ndani yako. Biblia inasema watu wa mataifa hawamtambui. Ina maana mtu aliyeokoka amemtambua na amempokea Roho. Sasa kama umempokea Roho Mtakatifu na bado uko mchawi, huyo Roho Mtakatifu anaweza kukaa kwenye uchawi?
Hapana.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba hao ambao ni wachawi kanisani hawajaokoka. Ni hawajaokoka kabisa, ile completely. Ni mkusanyiko tu, wameenda kule kwa sababu wameona ni sehemu ya kukaa, unaona. Na sababu ya mwisho ni ufundishwaji wa neno makanisani kutokukidhi mahitaji ya waumini.
Okay.
Kwamba maandiko, mimi naona kama maandiko yanavyotafasiriwa wakati mwingine ni kawaida mno, kiasi cha kwamba mtu unakuta amekariri mistari ya Biblia 1000, lakini katika hiyo mistari 1000 ya Biblia hamna hata mmoja unaomsaidia. Hata wakati ana changamoto anaweza kukimbia kabisa, akakimbia na mistari anayo kichwani inamwambia usikimbie.
Ndio, ndio.
Hiyo ni changamoto. Hebu angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari mmoja tu ule wa kwanza. Inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Okay, amina.
Ndo kilichopo sasa hivi makanisani. Watu wengi wanaenda kusikiliza sio mafundisho ya Mungu yale halisi yanayokuweka kwenye msingi wa neno la Mungu. Hiyo ni sababu ya kufanya tuwe na wachawi kanisani. Na kama ambavyo msikilizaji mmoja hapa amezungumza ni kwamba hata wachungaji ni chanzo kikubwa sana.
Okay.
Uwe unasimamia huduma ambayo Mungu amekutuma, halafu ndani yake kuwe na wachawi. Yaani ni kitu ambacho mimi binafsi siwezi kukielewa, na kama nikigundua na Mungu hawezi kunisaidia kuwaondoa wale, basi ni bora nikaacha utumishi nikafanya kilimo.
Kabisa.
Na mfano kuna mambo fulani wanaangalia kanisani, unakuta mchungaji anasemaje, jamani, mkiingia kanisani msikae huko nyuma kwenye viti vya nyuma. Watu wengi wanaokaa nyuma huko nyuma kuna mapepo. Lugha hiyo nimeisikia mara nyingi sana kanisani. Kimbilia ukae mbele, kukaa nyuma kuna mapepo sina. Sasa unawezaje mchungaji wewe na kanisa na unafuga mapepo huko nyuma ya nini?
Sasa wanaingiaje?
Mtu akae nyuma, akae katikati, akae wapi?
Ndio.
Inatakiwa kanisa zima liwe na nguvu ya Mungu ambayo shetani akikaa pale hawezi kuwa comfortable.
Ndio. Kabisa.
Yaani asetwe kila wakati, mimi siwezi. Kwanza mtu mwenye roho ya uchawi na mapepo akikaa pale dakika 5 tu mazingira hawezi akamkalia vizuri. Kwa mimi nadhani sababu ni hizi nilizozitoa.